Kufuatana na rufaa iliyowasilishwa na mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga akiwasilisha ombi kwa vifaa vyote vilivyotumiwa na tume ya IEBC katika shughuli za kujumuisha, kuhakiki na kutangazwa kwa matokeo ya kura za urais ziwasilishwe chini ya masaa 48. Tume hiyo ikiongozwa na afisa mkuu mtendaji Marjan Hussein Marjan, kamishna Boya Molu na wakili Wambua Kilonzo waliwasilisha fomu za 34A, 34B, 34C na 34D pamoja na fomu zote zilizotumika kwenye uchaguzi mkuu wa urais wa tarehe 9.
Those are the things we have submitted and officially received by court. Now it is in court custody, so we are done with our obligation of submitting those election materials to the court as per the court rules and regulation.
Tume hiyo imekariri kwamba ina imani kuwa mchakato wa uchaguzi ulifanyika kuambatana na sheria.
We are very, very certified. Election is a very regulated process. We have followed the election law to the letter. We are very confident that there is no any violation of any procedures, rules or regulation. But that is why we have court. It is court to determine.
Kwa mujibu wa makataa ya mahakama ya upeo, tume hiyo ina muda wa siku 4 kuwasilisha majibu yake, na kwa hiyo wanahitajika kufanya hivyo kufikia tarehe 27 mwezi huu ambapo ni siku ya Jumamosi.
August, 27th of August, to file all responses.
That's on Saturday.
Baadaye walalamishi wana muda wa siku moja kuwasilisha majibu yao kwa pande zilizojumuishwa kwa kesi hiyo. Aidha, marafiki wa mahakama wana pia siku moja ya kuwasilisha taarifa yao ili iangaziwe kabla ya siku ya kikao cha kusikizwa kwa kesi, ambapo mahakama ya upeo inatarajiwa kutoa uamuzi wake katika kipindi cha siku 14. Kufikia sasa rufaa 9 zimewasilishwa kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais yaliyotangazwa mnamo tarehe 15 mwezi huu, huku wengi waliowasilisha rufaa wakitoa wito wa kutupiliwa mbali kwa matokeo hayo. Sarafina Robi, Darubini.